Hali gani mwanamichezo, karibu tuzungumze na Kinyago wa Simba, mzee wa ubaya ubwela. Naitwa Dada B Betha Mswaga, nyuma ya kamera ipo hapo Amani Ndimbo. Vipi mzee wangu, uko vyema?
Shwari, mambo vipi? Nashukuru Mungu.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Hivi ni mara yako ya ngapi unakuja studio kwetu? Si ni kwetu, ni mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza. Mara ya kwanza kabisa kwa kweli nimefurahi, mapokezi mazuri, ofisi bora kabisa, mandhari safi, utamani kuondoka.
Ehe. Ndio. Acha bana wewe.
Yani binafsi Kinyago Tabata katika ofisi bora nilizopita pita, hii miongoni ni mwa ofisi bora kabisa na wafanyakazi wamenyooka.
Ehe. Basi tumepokea maua yetu.
Naam. Asante sana.
Wanasema mpe mtu maua yake kabla hajafariki.
Ya kabla hajafariki, kwa sababu asilimia kubwa wa binadamu wao wa Tanzania na huwa tunamkumbuka mtu mpaka afariki, kwamba alikuwa mwema sana, alikuwa mkarimu, anaishi na watu vizuri.
Afariki.
Lakini sasa akiwa hajafariki huwezi kumpa maua yake, kwa sababu unaona kama sijui utamuongezea kitu gani sijui. Lakini Kinyago Tabata sipo huko.
Kinyago wa Tabata, tuzungumze michezo. Ulikuwepo kwenye ile mechi ya mwisho ya kimataifa ya Benjamin Mkapa?
Yani nilikuwepo
Bwana, watu wamelalamika, wanasema bwana, oh, meneja hatumuelewi.
kweli, niliwaona.
Wewe binafsi maoni yako yakoje?
Kwanza kwamba nijitambulishe kwa majina. Naitwa Juma Yusuf Masasi. Pia na ubini mbili, wengine wananiita Juma Yusuf Masasi, wengine wananiita Juma Yusuf Mpogole.
Pogole.
Wote ni ubini wangu. Sisi tunatokea ukanda wa nyanda za juu kusini, Njombe huko kwenye baridi sana. Ya kweli nilikuwepo kwenye mchezo ule uliopita. Mechi ilikuwa ngumu na mechi ilikuwa tough sana. Binafsi niliona mwanzo tu niliona ile lineup ilikuwa imewekwa, kwa sababu nilifika Benjamin Mkapa, nilifika mapema majira ya saa 2:30 kwa sababu ya kuwaita mashabiki ambao wanachelewa chelewa, kwa sababu mechi ilikuwa saa 10. Baadhi ya mashabiki hawajui, wanajua saa 1, saa 2. Kwa hiyo sisi mashabiki tulikafika kwa sababu ya kuwaita wenzetu, ndio hivyo. Lakini nilikuwepo mpaka muda wa lineup. Baada ya kutoka nikaona washambuliaji hawapo. Kwanza nikashtuka kutokana na hii umuhimu wa hii game na washambuliaji hawajawekwa.
Ukawaza nini kichwani?
Nikasema basi kwa sababu sijakuwepo jana kwenye uwanja wa mazoezi na mwalimu huwezi kumpangia, ngoja tuone dakika 90 zitaishaje. Kwa kweli
Kipindi cha kwanza kilikupa majibu gani?
kipindi cha kwanza nikaona kuna sintofahamu nyingi, timu inacheza lakini nafasi inapatikana nzuri, washambuliaji pase ambao wanatakiwa wafanye ile kazi hawapo. Kwa hiyo nikaona nafasi zinakoswa za wazi nzuri kabisa. Nikimwangalia ndugu yangu Mpanzu anatiririka, anapata pasi nzuri kabisa sehemu ya kumaliza, lakini anakosa, anazidi kuweka mambo, anakuwa na mambo mengi kwenye 18. Kwa kweli nilishtuka, lakini nikasema ngoja tuone, kwa sababu muda bado naruhusu, tuangalie mwalimu atafanyaje, anaweza akafanya mabadiliko ya haraka kusudi tuweze kufanya vizuri kwenye mchezo. Lakini kila muda nazidi kuangalia ubao, naona mambo yanazidi moja bila, mambo yanazidi kuwa magumu.
Kwa unasoma 1-0.
Nikiangalia mashabiki wengi kuanzia dakika 70 na kitu, kila mtu anageuka kwenye ubao hadi 80 na kitu. Simba vipi jamani? Mashabiki kwa asilimia kubwa, nikiwa na mimi miongoni, tunategemea mpira wa miguu. Mpira wa miguu kwa siku zote tunajua unakuwa na matokeo matatu, lakini sisi Simba tulikuwa tunaomba matokeo matatu kwetu yasiwepo, iwe tokeo moja tu la ushindi.
Ni kweli. Yawepo mangapi? Mmeshinda basi.
Lakini ukiangalia ushindi tu basi, na sio ushindi, ni ushindi wa magoli mengi tulivyokuwa tunategemea, lakini sasa ndivyo sivyo, kumbe mpira uko hivyo.
Wakati goli linafungwa na timu pinzani, ulikuwa kwenye hali gani?
Kwa kweli nilisikia vibaya kwa sababu nilikuwa na vibe la maana, lakini nikaangalia hadi linatengenezwa, kwa sababu goli kwanza halijatokea kinagaubaga, limeanza kutengenezwa, nimelifuatilia hadi linaenda kufungwa, nikaona kweli sasa hapa ghafla nikajiona tumbo tu ghafla linauma.
Reflection.
Kwa kweli niliona tumbo linauma ghafla.
Inauma.
Mpira bana una hisia kali sana. Yaani
Nimeona watu wengi waliumia baada ya yale matokeo, watu wanatoka uwanjani, wengine wanalia. Mama Boko nimemwona anabebwa na watu wameumia kweli kweli. Pengine huu ni mwanzo mbaya kwa Simba ama bado mna matumaini kwenye hatua hii ya group stage?
kwanza nikienda na Mama Boko zuri, Mama Boko nilimfuatilia mwanzo mwisho. Mama Boko binafsi naona ni pombe.
Pombe chungu.
Binafsi Mama Boko japo ana uchungu wa mechi yake kupoteza, lakini kwanza alianza kulewa kabla. Alinifuatilia uzuri, niliwahi mapema. Nipo toka saa 2:30 na yeye yupo pale. Kwa hiyo alianza kunywa mapema, alilewa. Kwa hiyo ile issue ilivyotokea sikushangaa, kwa sababu Mama Boko namjua, tunatembea naye mikoa mbalimbali kwenye hamasa au kusupport Simba, mtu wa vyombo sana. Kwa hiyo nilimuona mapema. Lakini Kwa kweli mechi ilikuwa ngumu, ndivyo sivyo sisi tulikuwa tumetegemea na tukavuna matokeo yale. Kwa kweli yalituumiza kama mashabiki, mimi mwenyewe pale niliumia, lakini nilijaribu kubakisha maneno kwa sababu naijua Simba vizuri, tofauti na watu wengine wanavyoizania yeye kuna kesho.
Uliumia eh? Na kuna kesho.
Kwa sababu sijui ukamaliza maneno alafu Simba inategemea kuondoka kwenda ugenini tena kwenda kupambana au kutupa kata yake kwa mara ya pili. Na tunaitegemea Simba kwa asilimia kubwa. Mara nyingi ikiwa ugenini si haba, waga hawatuangushi wana Simba, hawatuangushi wa Tanzania. Kwa hiyo binafsi Kinyago Tabata nilishindwa kumaliza maneno kwa sababu nilitegemea tumetoka kukamilisha mchezo tumepoteza, lakini tunasafiri tunaenda ugenini, naamini tunaenda kufuta makosa.
Hapo kwenye maumivu, kabla sijarudi huku kwenye Stade Malien, kilichokuwa kinawaumiza hasa ni nini? Ni matokeo ama yale matokeo ya mtani aliyowapata alafu nyinyi kuja kupoteza kwenye dimba ambalo mmejihakikishia kwamba kwa Mkapa hatoki mtu? Nini kilichokuwa kinapelekea maumivu ya mara mbili zaidi yake? Ni ile mechi ama maumivu yalizidi kuongezeka kuona kwamba mtani wangu yeye kapata matokeo kwenye dimba la Zanzibar, mimi nilisema kwa Mkapa hatoki mtu, lakini nimeshindwa kuzitetea alama tatu?
Yaani kila mtu alikuwa na mtazamo wake. Binafsi mimi cha kwanza kilichoniumiza kwa sababu Benjamin Mkapa tuliachiwa sisi kama sisi. Na baada ya kuachiwa tulijimwambafai takriban siku 4-5 kwenye mitandao mbalimbali kwamba tuko sisi. Kwa hiyo lazima tuutumie vizuri uwanja wetu wa nyumbani, kwa sababu mpira wa sasa hivi unachezwa nje ya uwanja na ndani ya uwanja.
Na ndani ya uwanja
Lakini sisi Simba tumetumia ule uwanja wetu, yani tumekuwa nao wetu baada ya wenzetu wote kuondoka. Takriban siku 5 mfululizo tunao sisi. Kwa hiyo ndio kichoniumiza kikubwa.
mnaonyie tu,
Nikiangalia mtani Kinyago Tabata nilimpa nafasi ndogo sana za kufanya vizuri.
ulimpa ndogo kwenye 100 ulitoa ngapi?
Ndogo sana. Yaani kwanza nilitegemea, nilikuwa namwazia anaweza akachukua alama 3, ila alama 3 katika michezo yote nilimwekea mtani wangu kutokana na group lake alilonalo.
Yaani akusanye moja moja au?
Yaani anaweza akachukua alama 3 kwa mpinzani yoyote, lakini ndio ikawa safari yake imeishia hapo.
Kama alivyofanya.
Kama alivyofanya. Kwa hiyo moja kwa moja mimi naona jicho langu hilo.
Kwa hiyo inawezekana safari ikaishia pale. Jicho la kweli nakwambia safari ya Young Africans, yani ule ndio ushindi wao wa mwisho.
Yaani ndo wa kwanza. Nilitegemea atakuwa na alama 3, lakini sikuwaza kama atawahi kuchukua mapema au mwishoni, lakini kwa jicho langu naona pale Yanga ndo ameaga mashindano.
Ndio kamaliza pale.
Kamaliza. Ndio maana kiliniumiza kwamba sisi tuko Benjamin Mkapa, uwanja wa nyumbani. Kwa nini hatujautumia vizuri? Unautumiaje vizuri? Kwa marefali, kwa nini? Yaani vitu vingi vipo. Naam.
Kinyago hapo kwenye Yanga. Umesema Yanga hii inaweza kuwa na pointi zake za mwisho, Harambi pointi nyingine.
Yaani ameishia hapo sasa.
Simba vipi?
Simba bado ana nafasi kubwa ya kufanya. Ana nafasi kubwa ya kuweza kusonga mbele.
Kwa ule mwenendo ambao wanakwenda nao meneja, unaweza unadhani utawapa kile mnachokihitaji?
Yaani pasipo na shaka, kwa sababu meneja ni binadamu na matokeo ya juzi ameyaona, na ameona mashabiki ambao hawana uvumilivu jinsi walivyo panic, na amejua wapi alikosea. Lakini mpira wa safari hii ni baada ya game kuisha nenda kukaa nyumbani katathmini kwamba nikaangalia tena kwa maana kwamba mpira wa safari hii umebadilika.
Ukaangalia tena.
Hata nikiangalia timu baadhi za huko Ulaya wanabadilisha. Unaweza kuona timu inaanza pasipo na mshambuliaji pase, lakini wanatoka na ushindi. Na hata ile juzi endapo zile chance 2 3 tungezipata, sidhani kama kuna shabiki yoyote angejitokeza kusema naye kwa nini hajaanza na mshambuliaji, kwa sababu tungeona tumeshinda, kabisa kabisa, na tungeendelea kumfariji na tungeendelea kumwamini kwa asilimia kubwa.
Hajaanza na mshambuliaji. Ungeona kocha ni genius kweli kweli.
Nadhani wiki 2 3 ulikuwa unasikia mashabiki kocha mitatu hana baya, na kila mtu alitangaza kujichora kwa asilimia kubwa kwa watu weupe kwamba bana mimi nitajichora, mimi Kinyago Tabata siwezi kujichora kutokana na siwezi, nitaichora.
Unaweza bwana. Utajibandika tu hapo.
Haiwezekani, haiwezekani.
Mbona godi Yanga mweusi lakini kajibandika Yanga Afrika hapa.
Mimi nimezidi.
Wewe umezidi.
Nimezidi.
Kwa unajijua yani mwenyewe.
Mimi najijua. Kwa hiyo mimi kama mimi niliona hiyo kabisa, tubakishe maneno kwa sababu tungeshinda zile chance 2 3 sisi tungeshinda na tusingeongelea hilo tena.
Na kibarua bado cha Stade Malien kule.
Zaidi zaidi tuna kibarua
Mnahisi mnaweza kujitetea kwa namna yoyote ile?
pasipo na shaka, pasipo na shaka Simba wakiwa ugenini wanakuaga hawana pressure kama wakiwa nyumbani, kwa sababu japo nyumbani tunategemea kwa asilimia kubwa mashabiki, lakini ukiangalia mechi ya juzi mashabiki walitukataa kwa asilimia kubwa.
Wanabadilika.
Zile hamasa ambazo tumezunguka ukanda wote, mimi Kinyago Tabata sijafanya kazi kabisa. Kwa sababu mimi nafanya kazi ya usafirishaji abiria kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Lakini kwenye majambo makubwa ya Simba huwa sifanyi kazi kabisa, sifanyi. Na abiria wengi wanajua. Kwa hiyo Tumefanya hamasa kubwa na uzinduzi wa matawi mbalimbali, lakini kuja kwenye pitch naona kuja Benjamin Mkapa naona mashabiki wametukataa kwa asilimia kubwa. Nikashangaa sababu hii ndio michuano mikubwa ambayo tunahitaji sisi mashabiki wa Simba, lakini kwa nini mashabiki wameshindwa kupokea kwa mikono miwili? Kama Ahmed Ally kafanya kazi kubwa na uongozi wa Simba, na sisi mashabiki wana hamasa kuhamasishana, lakini mashabiki walitukataa. Naona nao pengine nao zaidi pengine ingawa ndio chanzo pia, kwa sababu uwanja ulikuwa una gap kubwa, yani ndivyo sivyo tulivyokuwa tunategemea. Lakini tusimalize maneno, Simba tumepoteza na baada ya hapo naamini wachezaji waliachiwa kwa siku moja mbili, hadi sasa wapo kambini na naona kesho pasipo na shaka wanaweza wakasafiri, wanasafiri.
Wanasafiri, yes.
Lakini mwalimu kaona mashabiki walivyopani,
Kaona wapi panavuja mwalimu.
yani mapema tukaona hapa panavuja, naamini ataenda atabadilika na mchezo, na ugenini tutegemee mazuri sisi mashabiki kwa 100% Mimi Kinyago Tabata niwaambie wana Simba wasikate tamaa, wasikate tamaa Simba yao.
Mazuri. Matumaini yako eh? Kate tamaa.
Simba ni timu moja ambayo inaweza kukushangaza, mwisho wa siku ukakosa hata cha kusema ulichosema juzi kwenye media, kwa sababu wengi watu wamemaliza maneno, yani mtu amevuka mipaka kabisa, lakini kila mtu alikuwa na jaziba, tuliumia sana, lakini baada ya hapo unakaa unaangalia tathmini ya mchezo ilikuwaje, zaidi tungepata zile nafasi tungeshinda, je, ungepata cha kuongea? Kwa tumwachie
Ule mchezo ulivyoisha, niliona watu wakawa wanasema kwamba oh, hili la kwetu ndo kundi gumu, lile la Yanga lile sio kundi gumu, kwa sababu siku hizi Watanzania tumeshazoea sana timu za huku kwetu zishazoea sana kuwafunga Waarabu, sio story tena Mwafrika kumfunga Mwarabu. Lakini kisanga kinachokutana na Simba ni kwamba kwenye kundi yuko Mwarabu mmoja, lakini timu pinzani ambao ni timu watani zenu wana Waarabu kama wote, niseme ni wote ni Waarabu.
yani Yanga tu ndio weusi.
Yanga wote ni Waarabu. Ni kweli hapa kundi la kifo ni lipi? Ni la Simba ama ni la Yanga?
Makundi yote ni magumu na timu zote.
Mlisema kundi letu jepesi.
Binafsi niliona la Yanga niona ni gumu zaidi kwa sababu Waarabu, kwa nini gumu zaidi? Mechi za Waarabu wanavyocheza na sisi wana mbinu nyingi sana za sasa, wakishindwa kwenye pitch wana mbinu nyingi za nje ya uwanja, ndio maana ugumu ambapo tuliuona. Yaani Yanga Waarabu ukiwashinda kwenye pitch wana mbinu nyingi ambazo wanaweza kukushangaza, na mipira mikubwa ambao wanategemea wao ni faulo, kona.
Kona.
Yaani hizo wanakuadhibu kivyovyote vile. Kwa hiyo ndio maana tukaona kundi la kifo zaidi ni la Yanga.
Hapa kundi la kifo lipi sasa? Ni la Yanga ndo la kifo.
Sisi la Simba ni naweza kusema la kifo pia, lakini kwa nini nasema tunaliweza? Kwa sababu sisi Simba tunajua sana kucheza mechi za kimataifa. Mechi ngumu tunazijua. Hata ile juzi wanasema kuteleza sio kuanguka, lakini tuliteleza na kupoteza mchezo. Lakini mapema sana tumeshashtuka, tunajua wapi tulikwama, tunaangalia jinsi gani tunataka tulikave kwa haraka zaidi ili kusudi kuweza kuwarudisha hata mashabiki ambao wanataka kuikatia tamaa timu yetu, kwa sababu tunajua tumekosea wapi, na uwanja wa Benjamin Mkapa kweli hatujautumia mechi kama 4-5 hivi hatujapata ushindi kusema kweli. Kwa hiyo tumeshtuka na tunaangalia jinsi gani tunaweza tukalikava haraka ili kusudi tusiwapoteze mashabiki ambao wenye roho nyepesi, kwa sababu kuna shabiki anahitaji mechi moja tu katika mechi 10 anaenda moja tu, na akifungwa hiyo anasema haendi tena. Kwa hiyo tunahitaji mashabiki warudi kwa haraka iwezekanavyo, na pia tunahitaji mashabiki waipende Simba yao na yani waone ni Simba ni kivutio kimoja ambacho ni kikubwa, na pia waenjoy kushabikia Simba. Lakini endapo tutapoteza na mechi ya ugenini, kweli kutakuwa kuna uzito sana, hata kumshawishi mtu shabiki yule wa kawaida ni ngumu, japo kwenye mpira wa miguu kuna matokeo hayo, unaweza ukafungwa nyumbani, ukafungwa na ugenini, na ukazidi kuchanga kata zako vizuri, michezo mingine inayofuata ukafanya vizuri. Lakini mashabiki wa Simba naam.
Sawa, Kinyago, tumalizie na hili. Timu nne kutoka Tanzania: Simba, Yanga, CAF Champions League, Confederation Cup, Singida, Azam. Hebu niambie maono yako, jicho lako linaona timu gani hapa? Nitajie timu moja kutoka shirikisho itakayofuzu robo finali, alafu nitajie timu moja kutoka Champions League itakayofuzu robo finali.
Upande wa Champions League Simba anaweza akafanya vizuri kwa asilimia kubwa. Sio anaweza, atafanya vizuri.
Atafanya vizuri.
Atafanya vizuri. Sisi hatuna shaka. Binafsi mimi Kinyago Tabata sina shaka. Na upande wa shirikisho Azam nampa kipaumbele.
Okay.
Nampa kipaumbele.
Kwamba Singida pia anaweza na Yanga wanaweza, lakini kwa mtazamo wako unaona hawa wawili
Anaweza akafanya vizuri, Azam anaweza akafanya vizuri kwa sababu amefungwa kule goli mbili, ameshtushwa kwa lakini naona bado nafasi anayo ya kufanya vizuri, japo Singida naye alifungwa goli mbili za haraka kwa kushtushwa. Kama unavyojua Waarabu wanataka wakufunge magoli ya mapema ili kusudi wakutoe kwenye reli.
Walijitahidi, Singida walijitahidi, walifungwa magoli ya haraka nadhani dakika ya 4 na ya 13 14 hivi. Baada ya hapo kutoka hapo kwenda kule walikaza sana, wakajaribu kupush kweli kweli. Niliwapenda mchezo wao walivyocheza vizuri baada ya kushtushwa kufungwa hizo goli mbili. Lakini nafasi kubwa nawapa Azam kwa sababu Simba na Azam wanaweza kufanya vizuri wakapita kwenye hii.
Weekend hii kule visiwani Zanzibar, Azam anakwenda kucheza na Mwarabu ambaye anatokea Morocco, Wydad Casablanca. Singida Black Stars anakwenda kucheza na South Africa kutoka kule Afrika Kusini kwa maana ya Stellenbosch. Nani unampa nafasi katika hiyo michezo miwili?
Azam
Azam na Wydad kwa 100%.
100%. Azam anaweza kufanya vizuri.
Singida 100% unampa ngapi?
Singida nampa 65.
65.
Anaweza kufanya vizuri pia.
Basi sawa, tusubiri tuone.
Ya, tusubiri tuone.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru pia, lakini pia niwaombe wachezaji wa Simba wanasafiri kesho kama tulivyosikia mitandaoni, wanaenda kupambania klabu yao. Pia niwaombe wakafanye vizuri, wakajitoe kweli kweli, kwa sababu naongea kupitia media kubwa kabisa PMTV, naamini ujumbe utawafikia na wachezaji wengi wanafuatilia na pia viongozi wengi wanafuatilia media hii. Kwa kweli niwaombe wachezaji watambue kwamba mashabiki wamekwazika kwa asilimia kubwa, na pia watambue mashabiki wao wa Kitanzania kwamba wengi sio wavumilivu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine waitumie vizuri mishahara yao, wakapambane, wakacheze kweli kweli. Sisi tutawasindikiza airport na tutawapokea wao wamefanya vizuri au wamepoteza, kwa sababu ndio timu pendwa ambayo tumeichagua. Lakini Kinyago Tabata kupitia familia ya Ubaya Ubwela, yani Simba Sports, mashabiki wote wameniagiza niwaombee kwa wachezaji wakajitume kweli kweli. Tunahitaji kila mchezaji awe na 100% ya kuutaka mchezo, akapambania nembo ya Simba na bendera yetu ya nchi. Tusiwaangushe wa mashabiki na pia tusiliangushe taifa letu. Naamini kila mchezaji akirudi, yani awe akienda awe na utayari wa kuipambania taifa yetu.
Bila shaka wachezaji wa Simba, uongozi wa Simba utakuwa umesikia kile ambacho Kinyago wa Tabata ameagizwa na mashabiki wa klabu ya Simba. Mimi sijui mchezo utakuwaje na wala sifahamu mchezo utakwenda kumalizikaje. Naitwa Dada B Bertha Mswaga, nyuma ya kamera kama ilivyo kawaida yuko hapo mwandamizi Amani Ndimbo.